Mimi naitwa Ndugu Salim Nganga. Leo nataka kuanzia kuzungumza mambo ambayo yanahusiana na mambo ya kesho, ile kumbukumbu atakayofanya kesho, siku ya kesho ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu, ya watoto ambao waliuawa bila makosa na hao mabepari ambayo anayetutawala, wale ambao anatukanyanga kutuibia na kutuobtain by force pretense. Wacha nianzie na Mheshimiwa Ruto. Bwana Ruto, nimeona complain kwamba ati Standard inajaribu kufanya uchochezi, lakini mzee, nadhania ni uzee unakusumbua. Nataka uelewe kwamba news ni ile mambo ambayo hujui, na hao hiyo hiyo tu unaona kama umeficha, ndio naambiangwa watu, na hiyo ndio inakuanga news. Kwa hivyo watu wa Standard weko kabisa vizuri, kwa sababu wamekulazimisha huo unasoma Standard, huo unajua nini ambayo anaendelea, na ile mambo ambayo unaona kwako ni uchochezi, ndio ukweli wa mambo. Kwa sababu ni kwa nini unataka hiyo mambo ifichwe? Nataka uelewe bwana, wewe ni mfanyakazi wetu na nyumba yako inastahili kuwa transparent kama kioo. Hiyo mambo yote unayefanya tunayajua. Ile ambayo tumekuachia ni privacy yako na mke wako. Hii mambo ingine yote, hata ukienda chooni mara tatu, lazima tujue kwa nini umeenda choo leo mara tatu, kwa sababu wewe ni mfanyakazi wetu, alafu umepewa chakula mbaya. Kwa hivyo hautaki kutuambia kwamba ati ule ni mchochezi. Wewe ndio mtu wa mwisho kujua kwamba ule ni mchochezi, kwa sababu ile mambo yote ambayo unaambiwa, ingine ile ambayo hujui, unajua through watu wa press ama watu wa media. Na kama hutaki watu wa media, itakuwa basi utakuwa wewe ni mzee ambaye hujielewi unaongea nini. Wacha nikuje point ya pili ambaye anazungumza kuhusu Mheshimiwa Gachagua. Bwana Gachagua alisema kwamba kesho kutakuwa na mambo ya kumbukumbu, hakuna maandamano. Watu wengi wamecomplain, lakini kulingana na kuelewa kwangu ni kama ule bwana alisema kwamba kesho kutakuwa na kumbukumbu, of which ni kumbukumbu kweli. Na ndiposa mimi personally niliwaambia kwamba ndugu zangu wote mtoke na mtoke na kila mtu, uhakikishe kwamba tumefanya kumbukumbu kama Kenya nzima. Hata kama kwenu hakuna town ambayo iko karibu, ile shopping center iko hapo karibu, utokee hapo ungane na wenzako muweze kuomba na kuwasha kendo na kuimba nyimbo za Mungu, muweze kukashifu na kulaani wale walio hao watoto na wale waliwatuma na wale wana mawazo ya kufikiria mambo kama hiyo, mwalaani, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu na hakuna mambo mengine. Mwelewe kwamba sisi wananchi wa kawaida tunakaa kama jeshi. Ukiguza moja umetukuza sisi wote, na hatuwezi sema kwamba tunyamaze sasa ile wameua watoto wa mwenzangu, kwa sababu kesho ni wangu. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba tunyamaze. Mama ya Alex Masai ni dada yangu, na wewe umeua mtoto wake. Wewe kwa akili yako, kama uko na akili timamu, una expect mimi nifurahie? Mama ya ule mwingine ya Ojwang ni ndugu ya rafiki yangu. Una expect afurahie mtoto wa ndugu yake ameuawa? Una expect kama Alex, mtu kama Ojwang, mzee Ojwang, babake ule bwana ambaye mliua hapo polisi, muna expect sisi tufurahie? Wewe na akili yako. Nimeona Murkomen amepayuka, yaani unamwangalia hivi unashinda huyu mzee ni akili punguani ama ni nini? Kwa sababu kitu ya kwanza una expect uue watoto na tunyamaze. Tutakuwa na kumbukumbu kesho, na mimi nawaalika wote wote, kila mtu atoke na tukutane town. Hapo ambaye anasema kwamba watu hawezi kuja, hapo ndio tunakuja. Na wewe hao ambao unasema kwamba naenda kuleta ngunzi, kwanza umefanya vizuri sana kusema kwamba unakuja na ngunzi. Hao mangunzi ambao unasema bro, wewe hujui ngunzi.
Naweza kuonyesha vile goons wanakaa, wewe hujui kabisa. Na ni kuonyesha kwamba polisi wameshindwa na kazi zenu. Kama umeanza kuelekea goons na kwenda kusema kwamba tutategemea goons, ina maana polisi wameshindwa. Ya pili, hao polisi ambaye mnayefanya mambo, mkae mkijua hivi, tunaelewa polisi wote kuanzia DCI, CAP na hiyo kazi ya yote mnakuanga 120, na tunaweza kusema tuwaletee vijana milioni 2, tuone kama mtaweza, na tuwaambie mtoke nyi wote na mtoke na hizo bunduki, tuone mnafanya nini. Nione kama kuna kamoja kataponyoka kuanzia IG mpaka constable, tuone hata ule iko kiganja atoke, tuone kama mtatuweza. Hiyo ujinga ambayo mko naye mwachane naye, tuweze kufanya kama Wakenya na tuelewe kama Wakenya na tufanye mambo kama Wakenya. Kwa hivyo kesho uelewe kwamba kuna kumbukumbu na lazima tutakuja town, na hakuna town mahali ingine tutaenda, tutakuja CBD na mahali ambayo tutatembea tutafika mpaka hapo Harambee Avenue, na tutaingia mpaka hapo Parliament, mahali ambayo watu waliuawa. Hatuwezi enda mahali ingine. Na kama unaona kwamba ni ngumu, ukiona kwamba ni ngumu, basi utoke hapo, kwa sababu ofisi ni yetu, hiyo parliament ni yetu, hiyo office of the president ni yetu, tumejenga na pesa yetu. Kama unasikia na kuvinya na hutaki watu wakuje hapo, nenda kwenu. Hutatuona huko tukikutembea. Tafadhali, na nakusihi tafadhali, Mheshimiwa Rais pamoja na huyu ndugu yako ambaye mnafanya mambo, muelewe kwamba sisi kesho tutakuja, na si kwamba tulikuwa nakuja kwa mambo ingine. Tutasapotiana wote, rika yote ambayo iko dunia hii ya Kenya, wale ambao wanajua utu ni nini. Maana ya kuandika Bill of Rights ilikuwa nini? Na hiyo Bill of Rights nenda usome kuanzia Article 19 mpaka Article 57, 56 inazungumzia nini? Uangalie inazungumzia nini. Na kama inazungumzia nina haki ya kuandamana, nina haki ya kuongea, nina haki ya kuexpress mambo zangu, nina haki ya kusoma, nina haki ya kula, nina haki ya kutembea. Hauwezi kuniambia ati kuna mahali ambayo nazuiliwa kutembea. Hiyo kaa ukijua hivi. Ya pili, uelewe mahali kama State House, jana nitaka kutembea, nina haki ya kutembea hiyo hata hiyo State House. Kwa sababu kitu ya kwanza muelewe kwamba nyumba ya State House, hiyo state ni nchi na house ni hiyo nyumba. Kwa hivyo ile kitu ambayo nikitaka kutembelea nyumba yetu makosa iko wapi? Kwa hivyo ni lazima watu waanze kufikiria kama watu. Mwache hiyo ujinga ambayo mko nayo. Na nakusihi tafadhali Murkomen. Nimeanza kuona wewe profesa yako na ya maji marefu haina tofauti. Wewe tu ni mganga wa kawaida kwa sababu hauwezi kuelewa nini ambayo inafanyika. Kazi yako ni kusema the law is very clear. The law, where? Ukimuuliza hata the law is very clear where? Sasa hiyo mambo ambayo unayotufanyia hatufurahii. Na si kwamba wewe ni wa kwanza. Tulikuwa na dikteta ambaye alikuwa ametoka hiyo North Rift. Hiyo hiyo tu yenu. Ambaye alikuwa ametoka Baringo, ambaye alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi. Na alikuwa na mtu ambaye ametoka hapo jirani yako. Hapo tu Marakwet, area hiyo ya Marakwet, mahali ambayo kunaitwa Keiyo. Alikuwa anaitwa Toto Man. Na alikuwa na tabia exactly kama hiyo yako. Lakini tulipambana naye mpaka yeye mwenyewe, tunapambana naye na tunamwambia Mungu, hebu tuondolee mtu. Mpaka kisha baadaye akampatia kansa, ndio akasumbuka naye. Hiyo ndio imempeleka. Kwa hivyo sasa hiyo tabia tumeanza kuiona tena. Umekuja Ruto wa hapo Sugoi, alafu Murkomen wa hapo the same same place. Mnaona kama sisi ni wajinga. Tunapambana na nyinyi. Na si kwamba ati tunawachana. Wacha tuwachanie mahali ambapo na hiyo ambayo mnafikiria kwamba mtaua, hakuna kitu ambacho mtafanya. Moi aliua, alimaliza wote. Baadaye alienda. Baadaye alienda. Kwa hivyo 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 tu uliona Moi alienda. Hivyo hivyo tu ndio hata wao wataenda. Na hakuna njia nyingine ambayo atakayofanya. Na hao wote nataka ukumbuke vizuri. Tunapambana na nyinyi na tunaelezea Mungu kwamba hao ndio obstacles of our change. Hatuwezi kuwa kama tunavumilia kila wakati tunaongelelea mambo ya matatizo ya vile ambavyo mnatufinya na kutusumbua kwa maisha yetu. Kenya ni yetu na ni lazima tuishi kwa njia inayofaa.